Vipi Tanzania, this is Bongo Exclusive again. Kama tunavyofahamu katika Bongo Exclusive tunakuletea wasanii tofauti tofauti wa muziki. Mimi naitwa Precious Maina, the hottest queen in town. Na leo bana niko na ENOCK BELLA. Bana ENOCK BELLA, mambo vipi?
Poa poa.
Mzuka.
Yeah.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mambo yanaenda.
Kumbe wewe ni Muislamu?
Mimi Mkristo tu.
Sasa mbona alhamdulillah una pronounce vizuri?
Mimi nimekaa na Waislamu sana, sijakaa na Wakristo sana. Kwa hiyo najua misingi yao, najua zile kushukuru, najua kila kitu. Vingi navifahamu pia vya dini ya Kiislamu. Yeah.
Na wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Zanzibar.
Sasa unaona? Nitaka kushangaa kwa Usukumani hiyo alhamdulillah kuitamka inakuwa kazi sana. Kizazi sana. Bana ENOCK BELLA, hapa katikati hatuja kuona kitambo sana, shida ilikuwa nini? Ulikuwa kimya sana. Tatizo nini?
Sababu kubwa ya ukimya wangu ni kwa ajili ya management ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo wakati ambao nilikuwa niko kwenye management ilikuwa wana misingi yao. Unajua siku zote unapokuwa kwenye mikataba ya watu lazima ufuate sheria zao. Kwa hiyo wakati mwingine akikwambia usitoe nyimbo miezi mitatu, hautoe nyimbo miezi mitatu. Ukaambiwa usitoe nyimbo miezi sita, utoe nyimbo miezi sita. Kutokana na wao vile ambavyo wanahitaji wewe uperform. Lakini mwisho wa siku nikaona ile kama inaniharibia kwa sababu watu wengi nilikuwa nawakosa, kuanzia mashabiki zangu, pia watu ambao walikuwa wanapenda sana muziki wangu, hata familia yangu pia. Sometimes ilikuwa babangu hata anapoendaga kazini huko, kwa sababu mzee wangu mimi ni fundi magari. Kwa hiyo akiendaga huko town anakutana na zile issue kwamba bwana mwanao vipi bwana, mwanao kakwama, mwanao ndo kashafeli yule, mwanao atatoa lini ngoma bwana. Kwa hiyo mzee wangu sometimes alikuwa ananipigia na bwana mimi nakutana na 1 2 3. Kwa hiyo sometimes nikaona hata yeye pia namkosesha amani na furaha hiyo, lakini mwisho wa siku tukaona hatuwezi kuendelea na management ya design hii kwamba inakuwa inaniharibia. Na unajua sababu kubwa pia ya kusema kila mtu aanze kufanya kazi zake, mimi na management ambayo nilikuwa nayo kwamba mmoja kati ya watu ambao sasa ni contract wakienda kinyume na mkataba au makubaliano, mwisho wa siku tukaona hatuwezi kwenda sawa, watu wengine wanaenda tofauti na vile ambavyo tumekubaliana. Basi nikasema naweza nikawa huru.
Okay, sawa. Watanzania wanatamani kufahamu bana, ulikuwa hutoi nyimbo baada ya muda fulani according to management, according to mkataba. Hapa katikati ulikuwa unafanya nini? Yaani wanakuambia usitoe nyimbo, usubiri. Ina maana hapa katikati ulikuwa hakuna activity yoyote ambayo ulikuwa unaifanya?
Hakuna nilichokuwa nakifanya, lakini isipokuwa mara nyingi ilikuwa mwenyewe najitoa mwenyewe. Sometime naweza nikawa naenda kuandaa shows labda mikoani. Ilikuwa naishi kwa style hiyo. So sometime ilikuwa pia nategemea kwenye ile account yangu ya YouTube, pia mapato yanayoingia nakuwa nayapata. Yaani ikifika baada ya miezi mitatu tu huwa napokea cash zangu yeye. Kwa hiyo ilikuwa sisumbuki sana, yaani hainipi tabu. Ilikuwa kidogo naweza kubadilisha chakula, na uwezo pia kubadilisha mavazi, na uwezo pia kufanya movement zangu.
Okay, sawa. Hapa katikati baada ya wewe kupotea, watu wengi walizua mengi, maneno yalizuka mengi sana. Wengine walisema umerogwa. Sasa leo nafikiri utatuambia, je, ulipitiwa kweli au tatizo ni nini? Au hizi tunazozisikia majibu yake ni nini?
Hata mimi nasikia kama wewe pia ambavyo umesikia. Siamini sana kwenye huko ambako unakosema wao wanaosema, lakini mimi naamini kwenye kile ninachokifanya. Sababu kubwa ya ukimya wangu ni sababu ya management ambayo nilikuwa nafanya nao kazi, lakini sio vitu vingine tofauti. Yeah, na ndio maana watu wanapozungumza ya kwao sometimes huwaga tunawaachia wazungumze, kwa sababu huwezi kumzuia kila mtu kumbana kwenye kinywa chake asizungumze. Tanzania ina watu wengi sana. Na wengi wanafuatilia kazi zetu. Kwa hiyo kuna ambao wao wanaamini kwenye hilo kwa sababu wanakutana sana na hizo situation, wanaona wasanii wengine jinsi wanavyopitia. Kwa hiyo wanaweza kawa wananihisi mimi pia ni moja kati ya wao, lakini sipo.
Si huwa tunasikiaga wasanii wengi huwa wanajienda kujitengeneza kishirikina. Wewe huwa unafanya hivyo?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana. Mimi na imani mganga mkuu ni Mungu. Yaani ukimuomba Mungu sidhani kama kuna kitu utakosa, kwa sababu kila mtu anamwamini Mwenyezi Mungu. Lakini pia hata majini pia ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Waganga wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa mimi nitakiomba kipi kati ya binadamu na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi mambo mengine sifanyi.
Okay. Aha, sawa kabisa. Hapa katikati tumeona kwamba ni juzi tu hapa limetambulishwa kundi jingine la Yamoto Band. Sasa na kwa kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wametoka pale, tukuulize kwanza, hii umeipokeaje?
Sawa, nimepokea kama watu wengine walivyoweza kupokea.
Sisi wengine ni mashabiki pia wa vitu ambavyo vinatengenezwa pia na watu wengine pia. Kwa hiyo kuletwa kundi la Yamoto lingine sio mbaya, kwa sababu aliyeitengeneza New Yamoto Band ndo aliweza kuwatengeneza Yamoto Band. Sijui unaelewa? Ehe, ndo aliweza kutengeneza sisi tukawa hapa tulipo leo. Kwa hiyo sio ni mbaya, isipokuwa yeye mara nyingi huwa ni mtu ambaye ana create kujaribu kuleta vijana wengine ili aweze kuwasaidia. Kwa sababu sisi tumekuwa kwa sio mbaya, sio mbaya.
Kipi unamisi kutoka Yamoto Band? Labda unatamani mrudi kama zamani, unatamani kurudi kwenye crew. Kipi unamisi?
Hapana, simisi kitu. Simisi kitu. Before nilikuwa na miss kwa sababu nilikuwa bado sijazianza movement zangu yani mwenyewe binafsi. Lakini baada tu ya kuzianza movement zangu binafsi, na miss nini zaidi zaidi, nikimhitaji mtu yeyote niliyekuwa naunda naye kundi la Yamoto nampata muda wote, nazungumza naye muda wote. Na kikubwa labda ni shows, lakini shows pia nafanya, ngoma kufanya, nafanya ngoma pia. Hakuna kitu kingine ninachomisi. Hakuna kitu kingine.
Na tulitegemea kwamba watu ambao mmetoka sehemu moja labda mngekuwa mna ushirikiano ule, labda mnaweza mkatoa ngoma pamoja. Nyie kwenu imekuwa tofauti, unafikiri ni kwa nini?
Ni kweli na ni lazima iwe tofauti, lazima iwe tofauti kwa sababu nyakati zinabadilika na pia watu wanakuwa watu wazima pia. Tulikuwa vijana wadogo lakini mpaka leo tumeshakuwa wakubwa pia, kila mtu ana majukumu yake. So sasa kila mtu yeye ana jukumu lake. Unajua kadri siku unavyozidi kuongezeka na unavyozidi kukua, majukumu yanakuongezekea. Kwa hiyo uwezekano wewe majukumu yashaniongezekea pia tunaongozana wote tena yeye kwa majukumu yangu yako pia tuwe wote hawa tena tutashindwa jinsi ya kubalance. Kwa hiyo sasa hivi tayari kuna watu wengine wapo kwenye management na wanaongozwa na management zao. Kwa hiyo sasa si vizuri na si sawa tukiwa labda tunaendelea hata kung'ang'aniana, tutafikiri kupe kila sehemu tuongozane tu. Sababu mwanzoni ilikuwa mpaka kulala tunalala wote, nguo tunavaa sare. Sasa tena mpaka sasa hivi tushakuwa hivi tena mandevu yetu tena bado tena tuendelee tena kubebana bebana maisha. Kama mimi na jambo langu nitamtafuta mwanangu bwana na moja hili unaona unaje? Ah, hili uko sawa. Bwana nahitaji support hapa au bwana hapa tumeteleza hapa tunafanyaje? Bwana Enock hapo umeteleza. Ah bwana ndugu yangu hapo umeteleza. Hivyo ndivyo tunavyoishi.
Okay. Tukizungumzia management, wewe umewahi kuwa kwenye management tofauti tofauti. Kuwa na management na kutokuwa na management. Wewe hii imeleta changamoto gani katika muziki wako?
Changamoto ni kubwa tu. Unajua unapokuwa kwenye management unakuwa unapata msaada mkubwa sana. Kwa sababu interviews hutafuti. Kwa sababu pia shows hutafuti. Lakini pia hujiulizi jinsi gani ya kuvaa. Wewe hujiulizi pakula wala pakulala. Yaani wewe kazi yako wewe kuingia studio tu. Unaandika watu wanataka ngoma kali tu. Hiyo ndio management. Na ni urahisi wake uko hapo, lakini ukiwa mwenyewe ina maana kila kitu kitakubidi ufanye, kwamba studio ujue unaenda vipi, usafiri sijui movement zako unazifanya vipi, utavaa wapi, utajua mwenyewe, sijui utakula nini, sijui utafanyaje, kila kitu, videos, promotion za ngoma, ngoma kali, kila kitu inakuwa juu yako. Kwa hiyo ugumu upo, yani lazima tuko kuna ugumu hapo. Lakini kama utakuwa na experience na industry ya music, ugumu wake utakuwa mdogo sana. Lakini kama ukiwa mgeni na ukaingia na ukataka kujisimamia mwenyewe, baba, utajibeba.
Utasumbua sana.
Utajibeba, utakuja kutuambia tu.
Aha, ENOCK BELLA, sasa hivi uko kwenye management?
No, no, sina management kwa sasa.
Unatamani kuwa katika management?
Natamani, lakini natamani management iliyo bora na iliyo sahihi kwa ajili ya kumsimamia mwanamuziki, lakini si management ili mradi management. Yeah.
Kama ipi?
Yeyote lakini yenye kujua tu msanii anahitaji nini, na hitaji. Na kingine, unajua wengi wanapenda wamuone msanii amefika wapi na anafanya nini. Hicho ndio kitu ambacho hata management zinatazama kwamba huyu uwezo wake tunaweza tukarudisha kitu chetu. Hawamchukui tu limradi mtu tu wamemchukua, kwa sababu maana management pia wanakuwekezea, lakini mwisho siku arudishe kupitia wewe. Kwa hiyo sasa na mimi nahitaji management ambayo itakuwa kuwa na knowledge hiyo ya muziki, ambayo wenyewe kwanza passion yake ni muziki, yani inapenda muziki na inafuatilia muziki, na imani hiyo inaweza kujua mimi ni nafanya nini, kwa sababu mimi si msanii bali mimi ni mwanamuziki. Hata ukisikiliza ngoma zangu utajua kuna tofauti kati ya msanii na mwanamuziki, kati ya mimi ninavyoimba na wasanii wengine jinsi wanavyoimba. Yaani lazima upate. Kwa hiyo lazima nipate management ambayo pia inaujua muziki, ndio nitafanya nao kazi nzuri.
Okay.
Tukiachana na hiyo bana, tunatamani kujua kuhusiana na familia. Familia. Vipi familia ijambo?
Familia ya babangu mimi ya jambo, wadogo zangu wazima wazima. Mtoto wangu mimi pia ajambo pia.
Wife?
Not.
Mama mtoto?
Sina mtoto, sina mama mtoto mimi.
Sasa mtoto ulimpataje kama huna mama mtoto?
Before nilikuwa naye na tukabahatika kupata mtoto mmoja, lakini baadaye mambo yanaenda tofauti. Yeah, yes, sasa hivi ana familia yake nyingine na ana maisha yake na mimi pia na maisha yangu, isipokuwa eti kanibariki kuitwa baba. Kwa hiyo namshukuru kwa hilo. Yeah.
Na yule video vixen, yule video queen tulikuwa tunamuona?
Sitaki hata nimuongelee yeye.
Si ulimposti ukasema tuwaheshima video vixen kwa sababu
Kuna nyakati ya, kwa sababu hizo nyakati nilikuwa naye karibu, lakini sasa hivi kila mtu pia anaangalia lifestyle yake. Yeah.
Shida ilikuwa nini?
Sihitaji kwenda huko. Sihitaji kwenda huko. Niulizie kuhusiana na muziki wangu, mimi nitakujibu.
Tuambie bana, tatizo lilikuwa nini labda?
Hapana, sitaki kuingia huko wala sitaki kumzungumzia. Tuzungumzie maisha yetu ya muziki na sanaa yetu basi. Yeah.
Okay, je, hizi tunazozisikia bana AMBER RUTTY amesababisha wife kaondoka, au unalizungumziaje?
Mambo ya kina AMBER RUTTY hataingiliana na familia yangu. Familia yangu na kina AMBER RUTTY wapi na wapi? Haingiliani kabisa, haingiliani. Yeye ni mtu mwingine kabisa huko na familia yake, maisha yake, mimi na maisha yangu huko.
Okay.
Ya, hata tugusani kwenye mambo ya familia.
Sasa ile issue ya kuhusiana na AMBER RUTTY, ilikuwa ni kweli? Wengine wanasema walikuwa wanatafuta kiki, hebu liweke sawa.
Walikuwa wanatafuta kiki kweli.
Wow, sio wewe.
Sio mimi, kwa sababu zile issue za kitambo ilikuwa ni attention za nyimbo za kitambo sana. Ya, lakini kwa nini wamekuja kuzileta nyakati hizi tena, wamezirudisha tena kwa mara nyingine? Wana maana yao. Wana maana yao. Na nilijaribu kuwatafuta lakini sikuweza kubahatika kuwapata. Na nikasikia tu bwana juzi kati waliita wanahabari wakazungumza nao, lakini nikatamani mimi kwenye hiyo habari na mimi ningekuwepo, lakini sikupata nafasi.
Kwa hiyo unatamani vipi tukikutanisha na AMBER RUTTY sasa hivi?
Sitaki. Na hisi labda naweza hata nikampiga. Ya, naweza hata nikampiga. So yeye tutabashaki naweza nikamzibua pia. Kwa hatuwezi. Hatuwezi. Msinikutanishe nao. Tu hivi.
Sasa ni kama ni kitu ambacho mliarrange alafu
Bali wao waliarrange. Unajua hizi ni vitu vya kitambo sana. Umeona kitambo iko. Tena aliniuliza bwana bro, unafikiria kutoa ngoma wakati gani? Wakati huu. Kitambo. Kwa huo wakati nikamwambia nataka wakati huu, akaniambia sawa basi tunaweza kutengeneza attention moja inaweza ikawa na nguvu sana. Wakanipa wao tena njia ya kufanya na kweli nikapata na tukaifanya, na kipindi kile zilivuja vuja baadhi na ziliendaenda kidogo, at least pia zilipata watu kama kuniweka karibu pia. Lakini sasa kwa sasa hivi hii sielewi, yani kwamba na maana sasa zile nyingine walizichukua wamekuja kuzivujisha tena kipindi hiki ambacho mimi pia hata ngoma yangu sikuwa na plani vile. Ngoma yangu ilikuwa na plani ya kuirelease kwa nafasi kubwa sana, yani kwa njia tofauti kabisa. Kwa hiyo sasa imenibidi niachie ngoma ili sasa vitu vingine hivi visiendelee watu kuendelea labda kuniwekea changamoto, yani kunizidishia changamoto. Kwa kikubwa nilichokuwa nakifanya ni tofautishe ili vitu vyao viende kimpango wao, wala nisiwa discuss. Mimi ni discuss na muziki wangu.
Unaamini katika kiki?
Mimi siamini katika kiki, lakini kuna ambao wanaamini katika kiki.
Ushawahi kufanya kiki?
Kitambo niwe kufanya attention, mimi sitaki kiki bali attention tu. Nakumbuka kama kipindi cha Sauda niliwahi kufanya moja hivi ya mimi naoa. Watu wengi nilipostigi picha tu za harusi kwenye ile Sauda. Kwa watu wengi waliamini kwamba mimi nimeoa. Lakini hakuna, mimi sifanyagi kiki. Sifanyi kiki.
Okay, sawa. Twende katika kazi. Tunaona unajitahidi unaachia ngoma, baada ya muda mfupi unaachia tena. Vipi hii system ya back to back au ya kuacha muda upite alafu kaachia nyingine? Ipi system ambayo imekuwa nzuri zaidi kwako?
Kwanza nataka niwaambie watazamaji wanaotazama Bongo Exclusive sasa hivi. Yaani unajua sometimes tunatamani tu tunatoa ngoma kila wakati. Lakini walioko nyuma sometimes pia wanatufanya kidogo tunakuwa tunajivuta sana. Sio kwa sababu ya msanii kupenda, bali wakati mwingine watu walioko nyuma pia wanafanya vitu vyako sometimes viwe vizito, yani kukamilisha. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nipo alone na nipo na kabineti yangu tu, watu wangu wa karibu ambao wao nikiwaambia nendeni mkafanye 1 2 3 wataenda. Bana ongeeni na hao watu, nahitaji endorsement, ongeeni nao, watazungumza nao. Kwa hiyo nina watu ambao pia mimi mwenyewe wananisikiliza, nikiwaambia kitu wafanye watafanya. Sasa hivi kidogo itakuwa tofauti na mwanzoni. Yaani sasa hivi lazima ngoma zangu ziwe zinafuatana fuatana.
Kwa hiyo hivi karibuni tu ndo na release hiyo video. But kesho naweza nikasafiri, naweza nikaenda Zanzibar kwa ajili ya video ya Waambie, lakini baada ya hapo nikirudi, nikisha release tu video ya Waambie na release tena track nyingine. Yeah, kwa hiyo sasa hivi itakuwa tena twende.
Okay, tukija kwenye ngoma yako ya Waambie, Waambie ile message inahusiana wowote na maisha yako ya kawaida?
Yeah, kidogo inahusiana kwa sababu Waambie ukiitazama, ukisikiliza kwa jicho la haraka unaweza ukajua nimemwimba mwanamke mule ndani, si ndio? Yeah, nimemwimba mwanamke na ni kweli nimemwimba mwanamke, lakini kwenye kitu ambacho nilicho nacho mimi nafanya muziki. Kwa hiyo mimi nimeutuma muziki uwaambie watu kwamba mimi ni mwanamuziki, sijui unanielewa? Yaani ile nyimbo nimeituma ikawaambie wanaosikiliza muziki kwamba huyu ni mwanamuziki bali si msanii. Kwa hiyo katika wimbo wangu ukisikiliza unajua kabisa huyu ana formula za wanamuziki na bali si msanii, kwa sababu engo na jinsi ni milindimo yangu katika ule wimbo na pia jinsi ninavyofanya, utajua kuna utofauti mkubwa sana katika wasanii ambao wengi watu wanaofuatilia na ENOCK BELLA.
Okay, kwa kumalizia mtazamaji wa Bongo Exclusive, hii ni Bongo Exclusive nikiwa niko na ENOCK BELLA. Usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii katika Facebook, Instagram, Twitter, nenda kule kaandika Bongo Exclusive. Utatupata vizuri kabisa, utapata exclusive nzuri zaidi za wasanii tofauti tofauti katika tasnia yetu ya muziki. Kwa kumalizia ENOCK BELLA, twende, unataka uambie nini Watanzania?
Cha kwanza nawapenda sana Watanzania na wanaofuatilia muziki wangu na mashabiki zangu wote kwa ujumla. Kikubwa kuendelea kusupport kazi zangu, kumsupport Enock, support kile ninachokifanya, support muziki wangu, kwa sababu ya kile unachokisupport ndio inanifanya mimi kila siku nazidi kuwa tofauti na pale ambapo mwanzoni nilipokuwa. Kwa hiyo endelea kusupport muziki wangu. Nawashukuru sana Bongo Exclusive kwa kuja kunifuata, kunitembelea leo maskani kwangu. Bwana, huku mimi mtaani kwangu leo wamekuja bwana. Nashukuru sana kwa kuja. Mmekuja kupiga story mbili tatu, lakini pia na imani tutakuwa tumejifunza vitu vingi sana. Kwa nawaahidi mashabiki zangu na wanaopenda muziki mzuri, baada ya Waambie hivi karibuni tena naleta tena project nyingine. Tusubiri kwanza kwa siku mbili tatu hizi video ya Waambie. Ya ndio kikubwa.
Social media tunakupataje?
ENOCK BELLA Official natumika Instagram, naitwa ENOCK BELLA Official, lakini YouTube naitwa ENOCK BELLA, lakini pia ukija Twitter natumia ENOCK BELLA, ukija Facebook naitwa ENOCK BELLA. Ili kusikiliza wimbo wangu mzuri wa Waambie, nenda kwenye bio yangu ya Instagram, nenda ka click ile link itakupeleka moja kwa moja mpaka YouTube. Lakini pia nenda katika platform zote kama Boomplay, sio Spotify, sio Deezer, sio Pandora, sio Audiomack, sio kote unaweza ukapata Waambie ikiwa smart. Yaani utaipata ikiwa ina quality ile ile kuisikiliza mpaka mwenyewe unaweza ukaenjoy. Sikiliza muziki mzuri, msikilize mwanamuziki ENOCK BELLA ufurahie muziki wako. Asante sana.
Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Nafikiri umeenjoy zaidi kumuona ENOCK BELLA. Amekwambia nenda ukamtafute, katafute nyimbo yake ya Waambie. Nafikiri utapata alichokusudia wewe upate. Tukutane tena katika Bongo Exclusive nyingine. Ninaitwa Precious Maina, the hottest queen in town. Ciao.